Mwalimu wetu na mlezi wetu katika kutukutanisha watoto wako kujifunza semina hii. Asante Mungu, maana ni kwa sifa na utukufu wako. Ndiyo maana Bwana tunajiachilia kwako nafsi, roho na miili yetu. Tunakuomba toba kwa ajili ya dhambi na kila namna ya maeneo ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako kwa kutenda dhambi. Naomba rehema mbele zako kwa msaada wa damu ya Yesu. Naomba unisamehe mimi mtumishi wako. Naomba uwasamehe na hawa watoto wako ambao Bwana umewapa kibali kutoka nchi mbalimbali kuweza kujifunza neno lako la uzima mahali hapa. Naomba Mungu sote uturehemu na ututakase kwa msaada wa rehema ya damu yako. Roho Mtakatifu, karibu sasa, usimame kama mwalimu, utuelekeze na kutufundisha katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana mahali hapa Jerusalem Family TV. Ni semina ya neno la Mungu kwa ajili ya kuutathmini mwaka 2022 kuelekea 2023. Mungu ametupa kibali kuipata semina hii kwa njia ya mtandao, inakujia kwa audio kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram, na pia inapatikana kwa mfumo wa video katika grupu letu la katika channel yetu ya YouTube ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro Mazwile. Ukiingia hapo YouTube utapata masomo haya ya kuanzia siku ya kwanza hadi leo siku ya nne, na pia mahala pale pia kuna masomo mbalimbali ya semina zetu tulizofundisha nyuma, semina za ndoto, maombi ya anga, semina mbalimbali za neno la Mungu ambazo zina masomo tofauti tofauti yenye lengo la kukujenga imani yako. Ukiingia pale utakuta. Na pia mtu wa Mungu, kuna mtu mmoja au baadhi wamekuwa wakinieleza namna ambavyo wakati mwingine picha yetu inakuwa haing'ai sana ya video. Mimi ninachoweza nikasema ni kwamba mwanzo mgumu, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Ndio maana tunaendelea kuhamasishana kuchangia ili tuweze kupata kujenga studio, tuwe na vifaa vizuri vya kamera nzuri za kisasa ambazo zitatuwezesha kurekodi picha angavu na pia kurusha recording katika ubora wake. Kwa watu wa Mungu, kila kizuri kina gharama. Kwa kama unatamani kutuona katika picha angavu, mimi nafikiri tuonyesha tamaa yako ya kutuona hapo kwa utoaji wako. Tuendelee kuchangia 1000, 2000, 10,000, 20,000, kitu chochote kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Hata Mungu akikugusa kusema unatupa eneo, pia tutafurahi, maana ni neema kwa Bwana. Ninaamini mahali hapa mko matajiri watupu. Mimi siamini kama wako watu waliochoka na maisha. Naamini tuko matajiri watupu hapa, maana Mungu wetu ni Mungu wa vitu vyote. Kwa watu wa Mungu tunaamini wakati wa Bwana utakapofika tutakuwa na ubora ule unaotakiwa. Pia watu wa Mungu aliye hai, naendelea kuwakumbusha tangazo letu la tarehe 28 mwezi wa 12 mwezi huu mpaka tarehe 31. Tutakuwa na maombi ya kufunga kwa muda wa siku 4. Ni maombi ya kufunga kwa wana Yerusalemu wote na watu wote ambao mnatufuatilia, tunawakaribisha kufunga kwa muda wa siku 4. Tutakuwa tunakula jioni tu katika lengo la kushukuru Mungu kwa kutusaidia kuweza kumaliza mwaka huu 2022, na tutakuwa tukiuombea mwaka unaokuja 2023. Katika semina hii tunaojifunza mahali hapa, kama kuna kitu Mungu ameshakusemesha ndani yako na kuna mara unatamani kujiona katika 2023 ambako umeshindwa kujiona kwenye 2022, tumia hasira hiyo kwa kufunga hizo siku 4. Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Kwa ninakuomba usikose kwenye mafungo hayo, weka kwenye ratiba yako. Tumewaambia mapema ili tujiandae, na pia maombi yao ya kufunga ya tutakuwa tunakutana jioni mahali hapa saa 1:30 kuomba pamoja. Kwa watu wa Mungu, imani yangu ni kwamba wote tutahamasika kufanya namna hiyo. Hivyo baada ya kukupa matangazo haya, naomba moja kwa moja nirejee kwenye somo letu la hii semina ambalo tunaendelea kujifunza mahali hapa ili kuendelea kujifunza zaidi. Leo ni siku ya 4 ya semina. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu leo ni siku ya 4, unaendelea kusema na sisi. Asante kwa ajili ya wale unaoendelea kuwafungua na kuwahudumia kwa njia ya mafundisho haya. Mungu, nakushukuru kwa kibali hichi ulichonipa mtumishi wako. Tazama Mungu, nanyenyekea kwako na kukaribisha Roho Mtakatifu.
Karibu ukaendelea kufundisha siku ya nne, ukahudumie kwa upako na kiwango ulichokikusudia cha siku ya nne, ili Bwana kila mmoja mahali hapa akapone. Bwana, fungua masikio yetu ya ndani na yale ya mwilini, ili Mungu tupate kusikia vile unavyotaka tusikie, na moyo wetu uwe na utayari wa kupokea sawasawa na mapenzi yako, ili mabadiliko uliyokusudia kuyaona ndani ya kanisa kwa njia ya semina hii katika jina la Yesu Kristo yakapate kuonekana. Amen. Somo letu tunalojifunza kwenye semina linaitwa siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu cha mbinguni kabla hazijatokea. Siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu cha mbinguni kabla hazijatokea. Siku zetu za kuishi zimeamriwa na Mungu kwenye kitabu cha mbinguni kabla hazijatokea. Hili ndio somo letu ambalo tunatembea nalo kwenye hii semina, na andiko letu la msingi ambalo limebeba semina hii ni Zaburi ya 139 mstari wa 14 hadi wa 16. Zaburi ya 139 mstari wa 14 hadi wa 16. Hili ndio andiko letu la msingi la hii semina, linasema namna hii: na kusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu. Wewe wanijua kabisa kabisa, umbo langu halikufichika kwako nilipotungwa kwa usiri na ustadi ndani ya dunia. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa, uliandika kila kitu kitabuni mwako, siku zangu zote ulizipanga hata kabla ya kuweko ile ya kwanza. Ni andiko hili la msingi kabisa ambalo Mungu anatufundisha kwa njia ya andiko hili tunapata kuelewa kwamba maisha yetu wanadamu Mungu alishayaandika na kuyapanga kwenye kitabu. Kila mtu unayemwona hapa duniani ana kitabu chake cha maisha kiko juu mbinguni. Mungu amemwandika kwenye hicho kitabu vile huyo mtu anavyotakiwa kuishi na yale anayotakiwa kuyapata akiwa hapa duniani. Na tukapita siku ya pili tukaendelea kujifunza zaidi hili somo, na jana siku ya tatu tukaenda kwenye kuendelea kuangalia njia ambazo mtu akipita inaweza ikampelekea asipate vile Mungu anavyotaka avipate vizuri alivyomwandikia kwenye kitabu cha maisha yake. Na tukaona moja ya sababu ambayo inaweza ikakupelekea usipate mazuri ambayo Mungu ametaka uyapate kwenye maisha yako ni kujaribu kuishi kinyume na neno la Mungu. Tukajifunza umuhimu wa Mkristo kusoma neno la Mungu na tukaangalia namna ambavyo kuna madhara makubwa Mkristo anaposhindwa kuishi katika neno, na baadaye Roho Mtakatifu akatuhudumia kwa maombi na maombezi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wameshashare na mimi kwa SMS namna wanavyomuona Mungu kwa njia ya semina hii. Utukufu na heshima tunamrudishia Mungu peke yake. Pia kuna mtu mmoja alinitafuta akanieleza namna ambavyo kuna siku tulikuwa tunaomba mahali hapa, ilikuwa ni siku ya pili kama sikosei, au siku ya kwanza. Kupitia maombi Roho Mtakatifu alinigusa kuweza kuachilia unabii kwamba kuna mtu yupo mme wake ameibiwa na bandit. Mtu huyo akanitafuta akasema ni yeye alikuwa na mchumba ambaye anategemea aolewe naye, lakini akaibiwa. Katika hali ya kutatanisha, huyo mwanaume ghafla akakata mawasiliano naye, kila anapotaka kwenda kujitambulisha akakata mawasiliano naye. Sasa sikuelezi jambo hili ili kutoa siri za watu, hapana, ila nakueleza ili uone namna ambavyo kile kinachofanyika mahali hapa, Mungu yupo na anajua shida zako, ndio maana anafunua kwa watumishi wake. Na baada ya hapo kuna vitu kadhaa tukashauriana na yule mtu, na naamini Mungu anaenda kumsaidia na kumvusha, na ndio maana aliweza kuachilia unabii ule kwa ajili yake. Kwa mtu wa Mungu aliye hai, endelea kusikiliza hii semina kwa umakini. Mungu anajua shida zako, yuko hapa kwenda kukufungua. Tusonge mbele na somo katika siku hii ya leo. Leo tunaenda kuangalia sababu ya tatu au mfano wa tatu wa tukio ambalo linaweza linalotokana na uchaguzi wa maisha yako ambalo linaweza likapelekea usipate maisha mazuri sawasawa na kile Mungu alichokuandikia kwenye kitabu chako. Kwa nini? Kwa sababu tulijifunza tukaona chaguzi unazochagua za kimaisha Zina nafasi kubwa ya kufanya kile Mungu alichoandika kwenye kitabu cha maisha yako ndicho ambacho ukipate. Sasa tukaangalia chaguzi ya kwanza, tukaona namna ambavyo mtu ukichagua njia ya mauti utaona mema. Tukaangalia jana chaguzi ya pili ambayo ilikuwa ni mtu akichagua kuishi nje na neno. Sasa leo tunaenda kwenye njia ya tatu na ya mwisho kwenye semina ambayo inaitwa ukichagua kuishi kwa kupenda njia za mkato. Ukichagua kuishi kwa kupenda njia za mkato ili ufikie mafanikio ya haraka, usitegemee kuona kurasa za mambo mema kwenye kitabu chako zinakufungukia. Ukichagua kuishi kwa kupenda njia za mkato ili ufikie mafanikio ya haraka, usitegemee kuona kurasa za mambo mema kwenye kitabu chako zinakufungukia, bali utapatwa na kurasa za mabaya. Hii ni wazi kabisa. Kwa nini? Kwenye maisha ya kiroho hakunaga njia ya mkato. Kwenye maisha ya kiroho hakunaga njia ya mkato. Kila jambo linaenda kwa mchakato. Maisha ya kiroho ni process life, na processor ni Yesu na Roho Mtakatifu ndio wanao processor. Kwa hiyo hakuna shortcut, mkato. Kila jambo linaenda kimchakato kwenye maisha ya kiroho. Kwa hiyo ikitokea wewe hapo au mimi unapenda maisha ya mkato, ingali maisha ya kiroho hakuna mkato. Ukipenda maisha ya mkato, yaani maisha ya mafanikio ya haraka, huwezi kuona mema ambayo Mungu amekuandikia kwenye kitabu cha maisha yako yakikupata, ila utakachoona ni mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu vitu vyake vinaenda kimchakato. Ngoja nikueleze kitu kimoja ili uelewe vizuri. Kwenye maisha ya kiroho ni lazima ukubali kupita njia nyembamba ambayo ina gharama ya kuvumilia na kungojea wakati wa Mungu kwenye kila unalolifanya. Narudia tena hii kauli ikusaidie. Kwenye maisha ya kiroho lazima ukubali kupita njia nyembamba katika kuvumilia yote unayokutana nayo kwenye njia nyembamba na kuusubiri wakati wa Mungu katika kila unalofanya. Ndivyo maisha ya kiroho yalivyo. Hatuishi maisha ya kiroho kwa kutembea kwa spidi yetu tunayotaka sisi, ila maisha ya kiroho yanaenda kwa kutembea katika spidi ya Roho Mtakatifu. Kama wewe unataka uishi maisha ya kiroho kwa spidi ya 100%, kama Roho Mtakatifu anataka akupeleke kwa spidi ya 20, utajikimbiza kwa 100%, utaishia kuchoka na kukata tamaa. Lakini ukikubali kuvumilia kwa spidi ya Roho Mtakatifu ya 20%, itakuwa na gharama ya maumivu, na hayo maumivu itakubidi uvumilie kwa sababu ni njia nyembamba. Lakini mwisho wa siku, kwa spidi hiyo hiyo 20 ya Roho Mtakatifu, utajikuta unapata mafanikio, afu utabaki unajishangaa yametokea wapi. Kwani hujawahi kukutana na mtu anakwambia mwaka huu nimejenga na sijui nimejengaje jengaje, nilianza tu kama utani. Au mtu anakwambia mwaka huu nimepata kiwanja cha milioni 4 na sijui hata hii milioni 4 nimepataje pataje, ghafla tu. Kwa nini? Alikuwa kwenye spidi ya Roho Mtakatifu. Ngoja tuje kwenye Biblia hapa tufanye Bible study kidogo ili upate kuelewa zaidi na imani yako ijengwe. Tuanze na kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Mathayo 7:13 14. Inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Haleluya, mtu wa Mungu.
Biblia inatueleza kwa habari ya uwepo wa milango miwili kwenye ulimwengu wa roho. Mlango wa kwanza anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ina maana huu ni mlango wa kwanza, mlango mwembamba. Afu anasema maana mlango ni mpana. Huo ni mlango wa pili, mlango mpana. Kwa hiyo kuna milango miwili, mlango mpana na mlango mwembamba. Alafu Biblia tena inatoa sifa ya kila mlango, inasema na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Kwa hiyo sifa ya mlango mpana, kwanza ni mpana, cha pili unakupeleka upotevuni. Nasema hivi, kwanza ni mpana, alafu sifa yake ya pili, ukiupita utaupita kwa kurelax, hautagongana gongana na kitu kinaitwa matatizo ya kiuchumi, hautagongana gongana na kitu kinaitwa madeni, hautagongana gongana na shida za magonjwa, hautagongana gongana na tabu yoyote ile ambayo itakuchelewesha, bali utakuwa free, utapita free, lakini mwisho wake ni upotevuni. Huo ndio sifa ya mlango mpana. Alafu mlango mwembamba una sifa yake na wenyewe, inasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kwa hiyo mlango mwembamba wenyewe ni mlango ambao ukiwa unapita ni mwembamba, na pia kwa sababu ya wembamba wake, kila atakayepita lazima abanane banane hapo katikati na shida za uchumi, abanane na shida za magonjwa, abanane na matatizo ya kushindwa kulipa ada za watoto shuleni, abanane na shida za ndoa, abanane na shida za familia, abanane na maugomvi ya wakwe, abanane na shida ya umri unakuwa haupati mwenza wa kuolewa wa kumuoa, abanane na matabu kede kede hapo njiani, lakini mwisho wa siku atajikuta yuko uzimani, licha ya kwamba alipita kwenye kubanana banana na mashida mbalimbali, kwa sababu mlango ni mwembamba, lakini end of the day atajikuta uzimani. Na sifa nyingine ya mlango mpana, wanaouona ni wengi na umwembamba wanaouona ni wachache. Kwa nini mpana wanaona wengi, mwembamba wanaona wachache? Kwa sababu moja, wanadamu wengi tunapenda maisha ya raha. Hakuna asiyependa raha. Jitathmini hapo unaponitazama na kunisikiliza. Hivi wewe unapenda shida? Najua watu wengi hapa jibu ni ndio. Mimi mwenyewe sipendi shida. Kwa nini niwe mwongo? Na wewe pia na imani haupendi shida. Ni nani hapa asiyependa kuishi vizuri? Ni nani hapa? Ni nani hapa asiyependa kula vizuri? Ni nani hapa? Karibuni wote hapa tunapenda kuishi vizuri, kula vizuri, kuvaa vizuri, kunywa vizuri, kujenga manyumba mazuri, kuendesha magari mazuri. Wengi tunapenda namna hiyo, alafu mwisho wa siku tuende na mbinguni. Na ndio maana wote hapa tukiulizana, ukifa utaenda wapi? Hamna atakayekwambia naenda jehanamu. Kila mtu atakwambia nikifa taenda mbinguni. Sasa sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, kwa sababu naturally, kiuhalisia, watu wote tunapenda mambo mazuri, na ndiyo maana mlango mpana wauonao ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mlango mpana, ndani yake kuna mambo mazuri mengi yanaonekana. Kwa hiyo yale mazuri yanayoonekana ni kama danganya toto, ni sawa na mtu ambaye anataka kumtapeli mtoto mdogo, anachukua pipi, anakuwa anamuonyesha pipi, anamwambia njoo uchukue pipi mtoto, sitaki. Anachukua biskuti, anachukua chocolate. Mtoto anaona vile vitu ni vizuri kwa mtoto, mtoto anasogelea roho chocolate na pipi. Afu akishampa ile pipi, anamnyanyua mtoto akatai, kwa sababu anajua huyu ni mtu mzuri kwangu, ameshanipa na pipi. Wala ali hata kama mwanzoni alikuwa analia, anamuongezea na ile chocolate, mtoto ananyamaza tu, anaondoka naye. Afu anafika mbele, anamfanyia vitendo vya ukatili. Kwani hujawahi sikia watoto wanalawitiwa? Siku hizi hayo mambo yapo, nasikia mtoto amelawitiwa na mtu mzima. Afu kikaa kumuuliza ule mtoto ilikuwaje, anakuambia alikuwa ananipa pipi. Kwa hiyo nilivyoona ananipa pipi nilijua ni mtu mzuri.
Kumbe ilikuwa ni mlango mpana, anadanganyishiwa pipi. Kumbe mwisho wake ni upotevuni wa kulawitiwa. Wako watu hapa mnanitazama, shetani alishawapa pipi na mwishoni amewalawiti. Unasema Mwalimu Petro ananitukana. Sikutukani, nakwambia ukweli. Wako watu hapa, shetani aliwatamanishia chokleti za mlango mpana, aliwatamanishia pipi za mlango mpana. Unasema alinitamanishaje? Ulikuwa unapenda sana magari, shetani akakuletea tamaa ya magari, akakuletea tamaa ya vitu vizuri, na wewe kwa sababu unapenda mafanikio ya haraka ukakimbilia huko, ukazania kwa haraka nitapata gari, nitapata nyumba. Halo, nikitunza usichana wangu itakuwa shida sana, kuolewa bikra ni ushamba. Ukakimbilia ofa za maboyfriend, ukaharibu usichana wako kwa sababu shetani amekutamanishia pipi. Niambie namna ambavyo umevuta bangi na kunywa pombe kwa ajili ya pipi za shetani, alafu mwishoni ameishia kukulawiti. Unasema amenilawitije? Nataka niseme na wale ambao kwa gharama ya dhambi mmejikuta saizi na mimba za wababa ambao hawapo, mmejikuta mna watoto wasio na baba, maana wamewakimbia. Umejikuta una madeni yasiyolipika kwa sababu ulitamani vitu vya haraka haraka. Umejikuta una mali ambayo imegeuka kuwa adhabu kwako. Mtu ana gari ameshindwa kulihudumia, hata mafuta, hata gereji ameishia kupaki. Unatafuta mteja humpati wa kununua. Nguo ni zako mwenyewe zimegeuka kuwa mzigo, unatafuta wa kuwagawia na hauwaoni. Ulizipata kwa mlango mpana. Ulitamani kuwa mtumishi, ukaharakia huduma, matokeo yake huduma imegeuka kuwa mzigo kwako. Ukiona watu wanapiga simu uwahudumie, unataka ukate simu. Kwa nini? Ulikimbilia vya mbele kabla ya wakati. Ngoja Mungu aseme na watu hapa. Si Roho Mtakatifu azungumzi lugha hii kukuumiza au kukujeruhi, anataka kukuponya. Maana sindano inapoingia ndani ya mwili inauma, lakini ile dozi iliyo ndani ya sindano mwisho wa siku inakuponya. Ndivyo ambavyo maneno haya yanayozungumza mahali hapa katika Roho Mtakatifu, yuamkini unapoyasikiliza yanaumiza moyo wako, kwa sababu yanakukumbusha mambo ya zamani, ila uwe na uhakika yana dawa ya damu ya Yesu ndani yake, ambayo lengo lake ni kuuponya moyo wako, ili ile taabu ya 2022, 2023 na kusonga mbele miaka ijayo, ukaone mema yaliyo kwenye kitabu cha maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya, kanisa la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Karabo shakarabu. Kuja nikuonyeshe andiko jingine, kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Angalia vizuri, mtu wa Mungu, tunaelezwa kwamba wapenzi, tusisahau neno hili. Kwa nini Biblia inasema tusisahau neno hili? Ina maana ni neno muhimu na wengi watapatwa na hali ya kulisahau. Jiulize kitu kimoja, kwa nini kwenye Biblia yameandikwa maneno mengi lakini hayajaambiwa msisahau neno hili? Why? Kwa nini hili peke yake na machache machache baadhi ikiwemo hili lisemwe msisahau neno hili? Ina maana ni muhimu sana hili neno, na kitakachotokea wengi watapata hali ya kutaka kulisahau. Ni neno gani hilo? Ni hili hapa linalosema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Nikuulize swali, huu ni mwaka gani? Majibu tunajua ni 2022. Kwako ni siku ngapi? 2022 ina siku ngapi? Mwaka una siku ngapi? 300 na.
Mpaka 2022 ni siku ngapi? Utakuta ni siku zaidi ya mabilioni, ila kwa Mungu ni siku mbili. Kwa nini? Miaka 1000 ni siku moja kwa Bwana, na hii ni miaka 2022. Kwa hiyo 1000 ya kwanza ni mwaka mmoja, 1000 ya pili ni mwaka wa pili. Kwa hiyo toka Yesu ameondoka, kwa Mungu ni siku mbili zimepita. Nini hapa Roho Mtakatifu anataka akusemeshe? Ni kwamba akati wewe unahesabu miaka na kuiona ni mingi, kwa Mungu ni masaa tu. Karaboshakara. Kuna watu wameuona 2022 ni mrefu kwa sababu walikuwa wanaungua kwenye moto wa matatizo. Wameona ni mrefu sana mpaka wamefika tu wameomba kufa, na kueleza hivi, kufa haufi, cha moto hautakiona, ila utauona wokovu wa Bwana. Oh, haleluya! Kanisa la Bwana. Biblia inatueleza Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhani. Watu wengi wamesahau, wanachokumbuka ni kwamba Mungu ni msahaulifu. Hawafikiri hata kidogo kwamba Mungu hasahau na hakawii kuitimiza ahadi yake kama watu wengi wanavyodhani. Watu wengi wanadhania Mungu ni mcheleweshaji wa mambo yao. Wanasema yaani huyu Mungu Bwana, yaani kwa nini tu asinipe hii hela sasa hivi nikanunulia hichi kitu? Hivi Mungu anioni mimi nina hii shida? Nataka nikueleze hivi, kukuona anakuona, ila sio wakati wake kukupa hiyo hela. Huo wakati ambao wewe unaona si anipe tu saizi, ni wakati wako, wa kwake bado. Watu wengine wanasema kwa nini tu Mungu asinipe mimi mme nikaolewa? Binti wa watu nimejitunza, nimeacha kabisa mambo yote ya duniani, lakini mbona sipati mme? Ona watu wengine wanafanya uzinzi, wanapata tu wanaume wanawachezea. Kwa nini Mungu asinione mimi? Mimi wanalia na kusema namna hiyo. Nataka niseme hivi, wewe ndio unajiona umefika wakati wa kupewa, kwa Mungu bado. Wakati unasema kwa nini Mungu asinione mimi akanipa mtaji nikafanya vizuri? Maana tu pale mtaani kwetu kuna kijana unamwona anavyochezea hela, kwa unasema mbona hela zinawakuta wasiokuwa na malengo, kwa nini zisinikute mimi? Siku moja nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja tunaongea, nikamwambia mara nyingi bahati inawakutaga watu ambao hawana akili za maisha. Wewe mwenye akili za maisha hauioni bahati kwako. Nikamwambia hivi tena, kuna watu ambao wanapata mamilioni ya fedha, milioni 5, 6, zote zinaishia baa kwenye pombe na kuchoma nyama na kula na wahuni, zote. Alafu tuko watu ambao ndani yetu tunajijua, tuna discipline of life, tunatamani tuipate hiyo milioni 5, ununue hata kiwanja chako sehemu, uanze hata kujenga nyumba tu, au uwe na mtaji wako wa biashara nzuri, usonge mbele. Nikaongea sana na huyo jamaa, na tulikuwa hatuongei kwa jinsi ya rohoni, tulikuwa tunaongea kwa jinsi ya mwilini. Baadaye Roho Mtakatifu akaanza kunisuta kwamba ina maana wewe hauna bahati. Kaanza kujijibu peke yangu, bahati ninayo. Kwa nini unajiona kwa sababu hujapata hiyo milioni 5 hauna bahati? Vilikuja vitu vya staili kama hiyo kwa ajili ya kunisuta, mpaka ninasema hapa, nikajihubiria peke yangu we, mpaka nikajigundua nilikosea, na Mungu anisamehe, na naamini amenisamehe. Yuamkini huko mtu kama mimi mahali hapa ambaye umewaifikia ukazungumza maneno ya namna hiyo. Nataka nikueleze hivi, ile kwamba hauna kitu sasa sio kwamba unamkosa. Ile kwamba hauna kitu sasa sio kwamba umepotea njia. Hapana, ni kwamba wakati wa Mungu haujafika wa wewe kuwa na hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake. Ile hali ya wewe kuwa na kiu ya kumiliki mme, kuwa na kiu ya kumiliki mke, kuwa na kiu ya kumiliki nyumba, kuwa na kiu ya kumiliki kitu fulani, ni hali ya ishara ya Roho Mtakatifu inayokuonyesha ahadi ya Mungu imefunuka ya kukupatia hicho kitu. Kwa hiyo ile kiu unayosikia ndani yako juu ya kitu fulani, hiyo kiu ni ishara ya Roho Mtakatifu inayokuonyesha ni ahadi ya Bwana ya kukupa hicho kitu. Kwa hiyo usitake kumpeleka Mungu kwa spidi ya kwako. Kumbuka miaka 1000 kwake ni siku moja. Kwa hiyo uwe na uvumilivu wa kutosha ndani yako kuungojea wakati wa Bwana ufike. Wakati wa Bwana utakapofika, ile ahadi aliyokupa, yani ile kiu ya kile unachosikia ndani yako, utaona anakukabidhi. Kwa hiyo ufanye nini wakati huu? Wakati huu endelea kuombea ile kiu iliyo ndani yako, endelea kuombea. Kadiri utakavyoendelea kuombea, ndivyo hiyo kiu itakavyoendelea kuongezeka, itakavyoendelea kuongezeka. Kadiri inavyoongezeka, never give up, never give up. Usikate tamaa. Haijalishi mazingira yanakukatisha tamaa, haijalishi watu wanakukatisha tamaa. Oh, hata Nehemia kipindi anajenga ukuta wa Yerusalemu, iliibuka roho ya Senakeribu, wakaanza kumkatisha tamaa Nehemia. Anajenga ukuta, wanamcheka. Anajenga ukuta, wanamdharau. Anajenga ukuta, wanamuona ni mpoteza muda. Lakini mwisho wa siku Nehemia alisimama kuendelea kujenga, huku akiendelea kuomba. Ukuta ulipokamilika, Senakeribu na watu wake waliomcheka wakaanguka, na Nehemia akasimama kwa ushindi. Yuamkini kuna wakina Senakeribu walikuwa na wewe 2022, wanaona una kiu ya kupata kitu fulani, na kadiri unavyoomba wanakucheka, wanakukatisha tamaa, wanakuvunja moyo. Roho Bwana anakusemesha mahali hapa. Kama kuna kitu umeacha kukifanya kwa sababu ulikatishwa tamaa na watu fulani, ulivunjwa moyo na watu fulani, wakasema wewe huwezi ukipata hicho kwa sababu umri wako umeshapita, umri wako umeshapita. Kwa Mungu hakuna umri. Orapo shandarabasaka. Wakasema elimu yako ni ndogo. No, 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 waachie wasomi. Oh, yuko Roho Mtakatifu, ni zaidi ya elimu. Wakakwambia mtaji wako ni mdogo, huwezi hiyo biashara, ukavunjika moyo. Rapo shandarabasaka. Yuko Yesu, ana damu yake ni zaidi ya mtaji, utaiweza tu. Ili yale una kiu kwenye moyo wako, Mungu yupo kwa ajili ya kukufanikisha. Oh, haleluya! Kanisa la Mungu aliye hai, haleluya! Watu wa Mungu aliye hai, haleluya! Watu wa Mungu aliye hai, haleluya! Watu wa Mungu aliye hai. Sema mimi nitaweza katika jina la Yesu. Sema nitaweza katika jina la Yesu. Nitaweza katika jina la Yesu. Sema nitaweza katika jina la Yesu, na Bwana akakuwezeshe. Ramo shandarabasaka riba repo sakarafu rimo koria makandarabusa. Wako watu hapa wengi sana wanaosikiliza muda huu na wengine wanatazama, ambao wakina Senakeribu wamewakatisha tamaa. Nataka niseme na hao watu katika Roho Mtakatifu, wakati wako unakuja, vumilia. Wakati wa Bwana ujirani. Rimandarabashandarabasaka. Mungu hakawii kwa sababu hapendi mtu yoyote apotee, bali anapenda watu wote waifikirie toba. Kwa hiyo wekesha tu ukifanya toba, ukifanya toba kwa ajili yako, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya vitu vingine. Wakati wa Bwana utakapofika, neema itakufunikia. Na ndiyo maana ni kitu kizuri sana cha kudaka muda huu. Usipende mafanikio ya haraka haraka, usipende hicho kitu. Mungu amekuandikia kwenye kitabu cha maisha yako mafanikio ya kwake, na yana hatua ameweka ambazo lazima uzipitie. Kwa hiyo ukitaka vya haraka hutopata mafanikio yako. Endelea kuvumilia, endelea kuvumilia. Yale yote unakutana nayo kama vikwazo, ndio hatua ambazo Mungu ametaka upite. Itakapofika saa ya kufikia hicho ulichofikia, ili hali kimeandikwa kwenye kitabu chako, haina namna shetani anaweza akazuia usipate, lazima upate. Ngoja muda huu nikuonyeshe mifano kadhaa hapa ili iendelee kujenga zaidi imani yetu. Na mifano hii inatokana na andiko la Methali sura ya 13 mstari wa 11. Methali 13 mstari wa 11. Methali 13 mstari wa 11 inasema, mali iliyopatikana kwa haraka itapungua, Itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Biblia inasema wazi kabisa, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mali yake ni ya taratibu, sio ya haraka haraka. Mungu kama amepanga kukupa mali kwa muda wa miaka 20, hatovusha. Ni miaka hiyo hiyo 20 itatembea, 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 utakutana na vikwazo vingi na mapito mengi, mpaka utavunjika moyo, utafarijika, mpaka utaifikia hiyo mali yako. Na siku ukiipata, ini hali imetoka kwa Mungu, haitapunguka. Hata mtu akakuendea kwa waganga na waganga, akaloga na kuloga, akaenda madhabahu na madhabahu, ini hali hiyo mali ulipewa na Mungu, ini mahali hiyo ndoa ulipewa na Mungu. Hata wakaibuka wakweji wakwe nani wakaloga na kufanya kila namna ivunjike, hiyo ndoa haivunjiki ng'o, itaendelea kuwa ya kwako. Kwa nini? Ni ya Mungu. Kwa hiyo usione mateso unavyosota saizi, ngoja kije uone kama kuna mtu wa kukunyang'anya. Ila taka vya haraka, Biblia inasema vitapunguka. Na ndio maana kuna watu wananitazama hapa kwa sababu walitaka ndoa za haraka, zimevunjika sasa. 2022 tu ndoa hamna tena. Walitaka wapate watoto kwa njia ya haraka haraka, na ndio maana wanaume wamekukimbia. Ulitaka upate mtaji kwa njia ya haraka, ukaingia shortcut, ukaiba, ukamuibia mtu, ukaanzisha duka. Kwa sababu ulianzisha kwa hela ya wizi, duka limefilisika, umebaki na madeni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ziko gharama nyingi za hasara unaweza ukajikuta umebaki nazo 2022. Kwa nini? Kwa sababu ulipenda vitu vya haraka haraka. Ndio maana mtu wa Mungu, hili ni neno la siku zote, tembea kwenye wakati wa Mungu katika kuchuma kidogo kidogo, hakitapunguka na kitazidishwa. Sika unaelewa? Kwa hiyo Mungu wetu sio Mungu wa kupunguza, ila Mungu wetu ni Mungu wa kutunza kilichopo na kukizidisha kilichopo. Na ndiyo maana watu walioingia kwenye ndoa walizopewa na Mungu, kila siku hizo ndoa zinazidi kudumu na wanaendelea kuona raha ya kukaa kwenye ndoa. Nilikutana majuzi hapa na mzee wangu mmoja wa hekima, nikawa naongea naye masuala kadhaa kama kijana, akaniambia, Petro, niko kwenye ndoa zaidi ya miaka 25, lakini ninaona kama ni siku mbili jinsi ambavyo ninaishi vizuri na mke wangu. Halo, kuna watu hawajasikia. Anasema yuko kwenye ndoa zaidi ya miaka 25, 25 years, lakini ana amani na mke wake kiasi ambacho anaona ni kama siku mbili. Nikakutanaga na jamaa yangu mwingine akaniambia, Petro, ninaishi vizuri na mke wangu. Kwanza aliniambia hivi, Petro, ukitaka kuoa omba Mungu akupe mke. Mke wangu ni mke. Akasema hata ikitokea siku nimekufa, Mungu akasema anatufufua, anaanzisha dunia upya. Afu akaniuliza nikupe mke gani? Taomba yule yule niliyeishi naye kipindi hichi. Hata siku ikija dunia mpya, kama pakiwa na hiyo nafasi, nitamtaka huyu huyu, maana ni mke bora. Nikatafakari, nikagundua hawa watu ndoa zao walipewa na Mungu, na ndiyo maana Mungu anazitunza na anazizidisha kila siku. Kakutane na watu ambao walipata ndoa kwa kutaka haraka haraka, kilichowatokea ndani ya mwaka ndoa hamna. Ni miaka 6 ya ndoa, ila cheki inavyomtesa. Kuna watu wana miaka 30 ya ndoa, lakini zinawatesa, ilishakuwa kifungo chao cha kudumu, na wako hapa wanasikiliza. Mungu amekuja kukukomboa. Rama shakarabo ripo shakarapa shaka. Mungu amekuja kukukomboa. Nimetolea mfano kwenye ndoa tu, lakini viko vitu vingi vya namna hiyo. Mungu yuko kukukomboa, hata kama ni swala la kazi, swala la elimu, Mungu yuko hapa kwenda kukomboa maisha yako. Mimi nasonga mbele. Ngoja muda huu nikuonyeshe sasa hii mifano kadhaa ya baadhi ya Wakristo walioko dunia ya leo wanaopenda maisha ya haraka haraka, ambao wanajikuta hawapati neema za kwenye vitabu vya maisha yao. Wakristo wanaopenda maisha ya haraka haraka.
Mfano wa kwanza, Wakristo wanaotegemea kipato kwa kucheza kamari za kubeti. Wakristo wanaotegemea kipato cha kucheza kamari za kubeti. Wapendwa, hili ni janga sasa. Wakristo wengi wa leo ni Wakristo wanaobeti, wacheza kamari. Anabeti, anaangalia, anatengeneza mkeka, vijana watu tunaita hivyo, kwamba timu gani itashinda leo, anatabiri, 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 alafu anaweka 1,000, 2,000, anategemea timu zikishinda apate hela. Asipopata hela anasema alo, mkeka wangu umechanika. Alafu ukimwambia ni kamari, anasema sio kamari, sasa tule hela za bure. Mtu wa Mungu, hayo maisha ni mabaya. Maisha ya kuishi kwa kutabiri ni mabaya, ole wae atabirie. Mtu wa Mungu aliye hai, ni kosa kubwa kwa Mkristo kuishi maisha ya kucheza kamari. Haitakiwi. Huo ni uvivu na kupenda shortcut. Maisha ya mkapo. Unataka upate milioni 10 ya dakika moja, kwamba utabiri tu leo timu hii inashinda inashinda, milioni 10 kumwagikie. Hamnaga namna hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu anasema achumae kidogo kidogo. Hakuna habari za kuamka pap, umecheza umebeti eti umeshinda. Ni aibu. Kuna wakati kuna haya makampuni yaliibuka ya kuchezesha kamari za kubeti. Unakuta eti mtu anapigiwa simu, halo halo, unaongea na fulani? Mimi ni mchungaji. Hongera sana mchungaji, umeshinda milioni kadhaa kwenye nini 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 ya kubeti. Mchungaji mzima anaambiwa umeshinda mkeka jackpot milioni 20. Mchungaji, unafundisha nini kondoo wako? Au ndio wale wachungaji wa Yeremia 23 ambao Mungu anasema wale wao wachungaji wataonyao kondoo zangu. Mtu wa Mungu aliye hai lazima uamke katika hizi nyakati, usiishi maisha ya kubeti. Na ndio maana kama wewe ni binti, ukipata mchumba anataka kukuoa, muulize unafanya kazi gani. Akikwambia ana beti, huyo sio mume, atataka kubeti hata ndoa. Ni kosa kubwa. Hata mabinti wako wanaobeti, wamama wako wanaobeti, hata watumishi wako wanaobeti. Ni kosa kubwa kubeti. Achana na maisha ya shortcut, kafanye kazi, kapambane ili upate fedha kihalali, kajiajiri, au kama umepewa neema ya kuajiriwa, jitume kwa uaminifu, ridhika na kiwango cha mshahara unacholipwa. Yesu, Yohane Mbatizaji aliwaeleza vizuri sana wale maaskari kipindi kile, aliwaambia toshekeni na mishahara yenu. Ni neno la kila mwajiriwa, anapaswa kutosheka na mshahara wake. Hakuna hela ambayo imewahi kumtosha mtu. Anayelipwa 200,000 kazini anamtamani anayelipwa 300,000. Anayelipwa 300,000 anatamani anayelipwa 400,000. Anayelipwa 400,000 anamtamani anayelipwa milioni. Wa milioni anamtamani anayelipwa milioni 2. Kwa nini? Hela haijawahi kutosha. Hata ukapewa milioni 100 haitakutosha. Hiyo ni kanuni ya uchumi. Hela haijawahi kutosha. Na ndio maana kama wewe ni mtu wa Mungu unanisikiliza na una kipato chako, ridhika na hicho kipato. Ndio wakati wa Mungu umetaka ukipate. Kwenye kitabu chako mbinguni ndivyo umeandikwa kwa muda huu uliopo